Judges 16 verse 17. Kitabu cha Judges 16 verse 17. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nataka tusome hii sehemu imebakia sisi wote. Sema nikinyolewa. Sema nikajanyolewa. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka. Rudia, it doesn't sound sweet lakini utanielewa as we go on. Sema nikinyolewa. Sema niko na nadhiri na Mungu. Nikajanyolewa, hapo ndipo nitapoteza nguvu zangu. Haleluya. Anasema nami nitakuwa dhaifu. Nitakuwa kama wanadamu wa kawaida. Nitakuwa kama watu wenzangu. Nimetumwa na Mungu na ujumbe huu na ni ujumbe nimetamani sana. Kama Mungu anaweza tengeneza njia huu ujumbe ufike zaidi ya hapa, naweza shukuru Mungu sana. Sema Mungu unda njia. Na si ndio ni mimi pastor nijulikane, lakini ndio huu ujumbe usaidie watu. Kwa sababu hata hizi kazi mnasikia watu wakishuhudia hapa, kila mtu nimepata kazi, nimepata kazi, si ati hazikuwa, ni watu hawakuwa wamejitakasa. Mtazisikia mpaka mzoee. Ushuhuda wa baraka mtausikia mpaka mzoee. Sababu Mungu amesema mkijitakasa mtakula katika meza yangu. Sasa neno la Mungu linaniambia palikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Samson, na Mungu akamfanya tofauti na watu wengine. Na wewe umeketi hapa, Mungu amekufanya tofauti na watu. Ukawekwa kitu ndani yako ambacho hakiko kwa wengine. Ukawekwa kitu ndani mwako ambacho kinafanya uwe tofauti na watu. Praise the living God. Hallelujah. There is something that God placed in you ambayo ilikuwa inakutofautisha. Hata mapacha wakiwa kwa tumbo, kufanana sura haimaanishi wamefanana in the spirit. Jacob na Esau walitoka tumbo moja wakati mmoja, lakini Mungu akazungumza kabla wazaliwe, akasema ndani ya huyo mdogo ama huyo atazaliwa wa pili, ndani yake nimeweka uongozi. Praise the living God. Sasa kuna kitu Mungu aliweka ndani ya kila mtu kabla hujazaliwa. Haleluya. Kuna kitu Mungu aliweka kwa kila familia. Ukisoma neno katika mambo ya Walawi na pia mambo ya Hesabu imerudia. Wakati ambapo Mungu alimwambia Musa, ninataka unitengenezee hema la mkutano, sanduku la agano na ilikuwa ni the ark of the covenant, the ark of the testimony na vitu kama zile. Akamwambia enda kwa mtu ambaye anaitwa Oholiab. Kwa hiyo familia yao nimewapatia uwezo wa kutengeneza vitu za dhahabu. Kwa hivyo kuna kitu kilikuwa kwa hiyo familia lakini hakikuwa kwa familia zingine. Mpaka wakati Mungu anahitaji kitu kifanywe katika hekalu lake, anaambia Musa, wewe haujui lakini mimi ninajua. Kuna familia nimepatia uwezo wa kutengeneza vitu vya dhahabu. Ikawa bado kulihitajika vitu vya mbao, na hii familia akina Oholiab haikuwa imetengenezewa uwezo wa kuunda vitu vya dhahabu vya mbao. Akaambiwa enda tena kwa familia ingine fulani, jina nimelisahau kidogo, nayo kwa hiyo familia utapata mwingine, vitu vyote vya mbao ni yeye atakutengenezea. Praise the living God. Ukienda kwa nyumba ya Zebedi, watoto wake walikuwa ni wavua samaki. Hiyo ndio neema walikuwa wamepatiwa. Niangalieni na msikize vizuri. Walikuwa wamepatiwa jambo kwa hiyo jamii yao, nyumba ya Zebedi. Praise the living God. Na pia walikuwa wamepatiwa uchungaji, lakini hiyo ilikuja kulipuka baadaye. Sasa kila familia hapa kuna kitu mmepewa, ama kuna kitu mlikuwa mmepewa kabla hamjanyolewa. Praise the living God. Kabla hamjanyolewa, kabla Delila hajawapata, kabla mtu kwenu hajalala na ng'ombe chukizo liingie, Kabla mtu wenu mmoja hajatoa mimba, kuna kitu mlikuwa mmepewa. Kuna uwezo wa kutengeneza dhahabu ulikuwa kwenu na haikuwa kwa wengine, lakini wakati mlikubali kunyolewa, chukizo likaingia kwa boma, chukizo likaingia kwa boma, utukufu ukaenda. Are we together? Na ndio maana leo hii tumeketi kanisani, watu ambao badala tuwe tulimuona Mungu ni kutafuta vile tutamuona Mungu. Sababu ile siku tuliokoka tulifaa kuanza kumuona Mungu kila siku, lakini machukizo yamejaa. Ninaongea na mtu ambaye Mungu alikutofautisha kati ya watu, akakupatia kipawa cha uimbaji, ukawa tofauti na watu, ukaenda ukazini, kipawa kikaenda, ukafanana na watu na ukawa dhaifu. Ukaachiwa sauti, lakini kipawa kikaenda. Kile kinafaa kuvuta watu kwako, kile kinafaa kufanya ukiimba watu wanakusikia, kikaenda. Taifa limejaa wahubiri ambao bado wamebakia na mahubiri walihubiri miaka ya kitambo, stadium zikajaa, lakini leo hii hana wa kumsikia. Sio Biblia ilienda, hapana. Sio experience ilienda, experience bado iko. Si nyumba, jengo ambalo aliweza kulijenga bado liko, lakini ile neema ilienda. Alikubali kunyolewa. Do I have you? Ninaongea na watu hapa, mlikuwa na uwezo wa kifedha sana, pesa ilikuwa inakutafuta, sio wewe ulikuwa unaitafuta. Lakini leo tunaongea na wewe, hata hiyo yenye unatafuta kidogo bado inakutoroka. Ulikuwa unauza mashamba, leo hii hakuna shamba unauza, hakuna mtu mwenye unapata wa kununua, sababu kile kinafaa kukutofautisha na mabroka wengine kwako kilienda, ulinyolewa. Haleluya. Ninaongea na wasichana warembo ambao kuna wakati ambapo ungepita tu hivi inabidi uende ukikimbia kwa sababu utachumbiwa na kila mtu. Leo hii wakati ulitenda uzinifu ama ukatoa mimba, urembo ulibaki, lakini wale wanakufuata ni wazee wa wenyewe, na hata sio wakuoe ukiwa bibi wa pili, ni walale na wewe wakutupe, kwa sababu umepoteza your spiritual value. Kila kilikuwa kinafanya Mungu aseme yule msichana nimemuumba mrembo kwa jamii yao. Hata wengine kuongea ukweli, ni wewe tu mrembo kwenu, ni wewe tu. Unakuta ni wewe. Kwani naongea mbaya? Neno limetofautisha, kuna urembo na kuna wale si warembo. Geukia mwenzako mwambie hiyo tuelewane. Ndio neno likasema na Ayubu akarudishiwa wasichana warembo kuliko wale wa kwanza, na warembo kuliko wasichana wengine Israeli. Unakuta tu kasichana kametokea kwao, Mungu amekusudia kawe karembo, kaje kaolewe na mtu wa utukufu, hii boma ikombolewe. Machukizo yakatendeka, kakatoa mimba. Kutoka hapo huyu msichana hapati mtu wa kumuuliza why. Amepoteza kile kilikuwa kinafanya awe tofauti na wasichana wengine. Nani ananielewa mpaka hapo? Haleluya. Umejikakamua, umekopa, umeenda umetoa wimbo, umetengeneza a full album. Maneno unarudia ni yale wengine bado huwa wanarudia. Wao wanajaza mikutano. Wewe hata ukiweka kwa soko, hata mbuzi haifanyi, haisikii. Sababu uliachiwa maneno, lakini kile kilikuwa kingefanya uvute watu kwako hakiko tena. Siko umenielewa? Ukapoteza spiritual value. Wengine ulipoteza uwezo wa kufanya miradi. Sasa ulikuwa mbeleni una connect tu mambo tudogo sana ukiwa kwa kitanda kabla hujaamka, simu mbili milioni iko kwa account, simu tatu milioni nyingine imeingia. Saa hii labda ufanyie watu, uwachanue vile watafanya, wewe hata ukifanya yako haingiani. Umenyolewa, umefanyika kawaida kama wengine.
Umepoteza kile kilikuwa kinafanya pesa ikukubali. Haleluya. Kwani kumeharibika? Nani mpaka hapo anasema pastor tunapelekana? Nani ameona hiyo mambo ikifanyika? Haleluya. Tuko na wewe. Ulikuwa mtoto uko na kibali sana. Mtu ambaye watu wote wanataka kuitanishwa na wewe. At some point in life, hata shule watu walikuwa wanapigania kukaa karibu na wewe. Kila mtu anataka kuwa seatmate wako. Kila mtu anataka kuwa deskmate. Mwalimu akitaka kutoa example alikuwa anatoa na wewe. Ikifika wakati wa break mwalimu anataka kukuita kwa inaitwa staff room. Ndio tu kuna kitu inafanya upendeze kwa watu. Ukazini alafu ukatoa mimba, ni mifano tu ninapeana. Ukalala na bwana wenyewe, ukatenda chukizo. Kile kinakutofautisha na watoto wengine kikaondoka. Leo hii hata uanguke kwa barabara, labda askari wa kuokote. Watu hawana huruma na wewe. Ulipoteza kile kinafanya upendeze. Ulipoteza kile kinafanya watu wakukaribie. Dhahabu yako ikaenda. Na ndio neno la Mungu linasema, oh, how the gold has lost its luster. Yani, oh, ona vile dhahabu imepoteza kung'aa kwake. And I'm talking to people here who have been tricked. Munasomaga kuhusu Samson, munaona kama mwenda wazimu mahali. Lakini eri Samson, sisi wengine yale tumefanya ni ya upumbavu kuliko ya Samson. Ulienda kinyozi, ukaguzaguzwa na msichana akikunyoa, mwishowe akakwambia there is an extra service, ukasema mama nani yuko hapa ajue, ukaingia hapo na ukatoka bila kujua neno linasema hivi, na shetani anajua kwamba kwa mikono ya kahaba mwanaume atapunguzwa, abakie makombo, value yake itaisha. In the spirit you remain a good tall man in a suit, na funguo za gari utatoka nazo kwa hicho kitendo, utaenda watu wakikuheshimu. In the spirit umenyolewa, umepoteza value, hata upate milioni haiwezi kukusaidia. You have lost your value. Kazi utaombewa sana na utapata, lakini hata ukiingia hapo your spiritual value is gone. Kila kinafanya wewe uitwe mtu kimeenda. Shosho yangu mmoja alikuwa anatupenda sana, alikuwa anatuletea biscuit za Brit, zile zilikuwa na mkebe wenyewe, sasa si ya plastic, mkebe wa chuma. Na kwa sababu kilikuwa kitu cha dhamana sana kwetu, hiyo mikebe hatungetupa. Lakini ule mkebe ukiuona mpaka madhe anauosha, kwa sababu ndani ameweka tu vitu twake. Ukifika home, unafika unakuta mkebe, unafurahi, unauliza kwani shosho alikuwa hapa? Unauliza kwa nini? Unasema si ndio ile mkebe ya biscuit? Unaambiwa hapana, hiyo ni ile mkebe alikuwa nayo last time. Nje imebaki imechorwa biscuit na imeoshwa inakaa vizuri, lakini ndani hakuna kitu. Geukia mwenzako mwambie huyo ni mimi. My friend, ulikuwa una connect tu mambo tudogo hivi zinaingiana. Kila kitu kadogo tu hivi, kidogo tu hivi ishawaka. Kidogo tu hivi ishawaka. Pesa inakuita tu. Wengine unaitwa umelala. Saa hii tunaongea na wewe hakuna kitu, na ndio maana unaotaka kwenu kumejaa kinyesi. Unaambiwa na Mungu chukizo lilifanyika hapa, mlinyolewa nyinyi, neema ilienda. Hiyo neema ilikuwa inakufanya special imeenda. Tell your neighbor there is something that makes me special. Can we repeat this statement? Alafu mimi nitaendelea na another scripture. Sema, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, ama akafichua siri yake akamwambia, sema, wembe haujawahi pitia kichwani kwangu, kwa kuwa mimi nimekuwa na nadhiri na Mungu, nimekuwa na agano na Mungu, niishi na utakatifu fulani, na for as long, sema for as long nimekaa vile Mungu anasema, I'll be a special person. Biashara itakuwa inaniitika, kibali kitakuwa kwangu. For as long, sema for as long. Sasa huyu mtu alikuwa amepewa hiyo sheria, lakini hapa mwishowe neno linasema Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka. Nahubiri neno liko na huzuni sana kwa sababu ni mambo ambayo ni mazito. Nikwambie ukweli, ni mazito. This is life. I'm not preaching about fantasies. I'm telling you life. Real life. Real life. Wengine mlidhani hilo neno limewekwa hapo ndio mchekage kuhusu mwanaume mwenye alienda kwa kahaba. Hilo neno limewekwa hapo sababu yangu na wewe. Tujue kutunza. Sema kutunza. Na ninawafundisha sababu wengi watakubali kunyenyekea. I am convinced many people here, many, I won't say all, juu kuna wakupuuza, but many people here watakubali kunyenyekea na dhahabu ya maisha yao itarudishwa tena. Lakini nikuonye, itarudishwa only once, haitawahi rudishwa tena. Usifikirie kwa Mungu ni kwenda kucheza na kurudi, kucheza na kurudi. I'm telling you, a once in a lifetime opportunity that you have ya kurudisha kile ambacho cha dhamana kilikuwaga ndani yako. Hicho ambacho kilipotea ile siku ulifanya incest, hicho kilipotea ile siku ulilala na bwana ya ndugu yako, bwana ya sister yako, ama bibi ya brother yako. Kile ulipoteza, juu kuna kile ulipoteza. Praise the living God. Hallelujah. Kuna kitu watu walipoteza, apostle. Kabisa. Boma ziko hapa, mlikuwa mambo ilikuwa inawaendea vizuri. Wacheni kuongea kuhusu wachawi kwanza. Mchawi ni mtu useless sana. Mchawi ni mtu powerless sana. They are only exploiting our own disobedience. They are only accusing us because of what we have done. Numbers chapter 23 verse 23. Ndipo huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Balaam anajaribu kulaani Israeli. Amejaribu mara moja, mbili, tatu, akitoa madhabahu, anaenda anainua madhabahu, anachinja ng'ombe 7, fahali 7, kondoo 7. Anakuja ndiye alaani Israeli, anaanza kuwatafutia makosa, anachunguza, anakosa. Mpaka Numbers 23:23 anasema, Balak, unaniambia ni laani hawa? Hakuna uchawi ninaona katikati yao, hakuna mtu katikati yao anafanya uchawi, hakuna mtu kati yao ni diviner. So nimetafuta ni kwa nini niwaroge, nimekosa, watarogeka kwa sababu gani? Ambia mwenzako, ukiona mnarogwa na bado tunahubiri, ukiona mwambie tu, mwambie pastor, geukia mwenzako mwambie, ukiona unarogwa na unarogeka, hata ukihubiri, hata ukiomba, bado unaimba, lakini unarogwa na unarogeka, mwambie ni kwa sababu kuna machukizo kwenu. Mganga ni mashtaka anapelekaga peke yake. They only accuse. Anaenda anauliza, na hii boma ni nini wamefanya yenye tunaweza ingia tuwapige? Unasikia kitu cha kwanza, baba yake alivunja agano na baba ya huyu alivunja agano na mama yao na akaleta mwanamke wa pili. Any family imeingiza polygamy, tukianza na ya Ibrahimu. All those families, you are under problems. That glory is usually arrested because Mungu hajaiumba mwanaume wa mabibi wawili. Soma na Daudi uone familia iliisha aje. Soma na Solomon uone alimalizia aje. Are we together? Soma na Gideon uone alimaliza aje. Gideon the deliverer alimalizia aje. Alizaa watoto 70 vijana kando na wasichana. Akaenda akachukua wanawake wengi, alafu mwishowe mpaka akaenda akachukua msichana mmoja kutoka nchi fulani, akazaa na yeye kijana aliitwa Abimelech. Wakati wa uzee wake, wakati Gideon hawezi jipigania, Abimelech alikuja akaua vijana wao wote wa Gideon, 70 of them kwa jiwe moja akikata kichwa. All of them. That Gideon you read about. We come from filthy families, rotten. Ndio maana Mungu amekuwa akikuuliza, dada, unataka kwenda ng'ambo? Nani kwenu alitoa mimba? Kwa nini? Shetani amesimama mkono wako wa kulia, anasema ng'ambo aje? Hii familia waende ng'ambo aje? Kwani we Mungu umesahau sheria yako na ulisema mtu yote amemwaga damu asiwahi karibia uwepo wako? Soma kitabu cha Psalms 15 na usome Psalms 24. Nipatie Psalms 24 verse 1 to verse 4. Sikuwa nimepanga kuisoma lakini niwekee watu wanielewe.
Watu wengi tuliachiwa mambo ya nje. Mkebe bado imechorwa biscuit, lakini value hakuna. The value inside hakuna. Wadada warembo ambao hawawezi kaa na ndoa sababu ya hukumu za shetani. Unaona msichana mrembo mnachukuana, lakini hata hamwezi maliza miezi 6 kwa nyumba, sababu machukizo yenye inaongea kwake inasema hawa wawe siku zote watumwa. Unajaribu upende mtu mpaka umuite all the sweet nothings, lakini software yenye inafaa kurespond to proper love ishang'olewa. Unakuta alifyeka nyumba na akaenda. Ukimuuliza unaenda wapi, unasema mimi nilisikia tu kwenda home, nilisikia tu niende. Sema mimi sitasikia hizo sauti. Neno la Mungu linasema, Zaburi ya Daudi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake, sorry. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? What kind of a person can fit in the presence of God? Nani anaweza tembea na baraka za Mungu? Nani huyu mtu Mungu anaweza jivuna na yeye, ambariki na amkubali karibu na yeye? Tuendelee. Ni mtu aliye na mikono safi. Sema mikono safi. Si ile imeoshwa kutokana na vumbi, ni ile haina hukumu ya damu. Ndio neno Kiebrania, na katika mafundisho ya Torah mikono safi ilikuwa inaongea kuhusu mikono ambayo haina lawama ya damu. Ndio Mungu anakataa Daudi amjengee hekalu kwa sababu mikono yake ilikuwa ya damu. Na ndio Daudi anaandika hii Zaburi, anajua kumbe si rahisi. Ndio Mungu anakataa Musa aingie nchi ya agano, aliua mtu. Mungu anakataa, nasema wewe ona, na hasira zako zililaaniwa na baba yenu, machukizo. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Ambia mwenzako umeona ni kwa nini? Mwambie umeona ni kwa nini. Pastor anakuambiaga wewe. Hiyo kwanza mkemee, mwambie umeona kwa nini. Pastor anakuambiaga wewe. Point her, point them. Mwambie unaona kwa nini. Usiogope, mwambie unaona kwa nini. Pastor anakuambia wewe uache hii wivu yako. Mtu mwenye roho chafu kama hii, mwere ya kuombea watu maombi chafu. Mwambie mtu mwenye moyo kama huu hawezi kaa kwa uwepo wa Mungu. Na kwa hivyo hakuna kitu cha Mungu utapata. Sasa kama hautakubali Mungu atakase roho yako, sahau vitu zake. Sema mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila. Pastor, mimi nitatoa, mimi nitafanya, mimi nitatoa, na ni hila za moyo. Mungu anasema ukiapa kitu kwa nyumba yake, wewe acha nisiingie huko, endelea. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. That is the only time utapokea baraka za Mungu. Utaishi hapo kwa kiti. Ikiwa upendi kuona ndoa za watu, hata wewe utaiona yako. Ikiwa upendi kuona magari ya watu kwa parking, hata baiskeli hutawahi park. Mpaka ile siku roho yako itaanza kufurahia wengine wakipata kitu. Mpaka uanze kufurahia wengine wakipata ndoa na wakirudi kwa ndoa zao zile zilivunjika. Haleluya. Niko na wewe. Hebu nipatie kitabu cha, tuanze wapi sasa? Juu ni kuanza tunaanza. Pastor kuanza tena. Wacha tuanze. Nipatie kitabu cha Proverbs chapter 6 verse 26. Haya, tusome kizungu pale ni NIV. Sema, for the prostitute reduces you to a loaf of bread, and an adulteress. Sema hunts. Unajua hunt ile kuwinda. Hunts your very life. King James will give you the perfect message. For by means of a harlot, a man is reduced to a crust of bread, not a whole loaf of bread. You are born a whole loaf. A prostitute makes you less than a slice. And I'm not talking about a Koinange prostitute. I'm talking about any form of immorality. It will reduce you.
Hiyo pornography umekwama nayo kwa simu, it has made you spiritually a crust of bread. Hiyo masturbation unajificha nayo imekupunguza kiroho, umebakia makombo ya mkate. Mtoto mwenye alikuwa ni yeye anaongoza primary, anafika mahali high school anaingia hii ujinga, anaanza kuwa lesbian, and before you know it anapoteza mwelekeo wa maisha. It doesn't matter ni mtoto wa nani, amepoteza value. Kile kilikuwa kinamfanya awe mtoto tofauti na wengine kimeibiwa. Sema sitaibiwa tena. Hallelujah. Do I have you? Pastor, nilitoka nje tu mara moja na ni vile nilishindwa kujizuia. Wacha roho ya. Sitaki nikae kama natukanana. Umbwa ni yeye hana control. Si niliwaambia umbwa wako hivi? Na the reason why usherati inafananishwa na umbwa ni juu umbwa hana kitu inaitwa control. Are we together? Huo wakati ukifika, umbwa atakimbizana na mama yake, akimbizana na sister yake, akimbizana na tutoto tonye amezaa, atakimbizana na paka, anything. Are you together? Hujaiona umesimama hivi umbwa anakuja kwa mguu wako na kwa mguu yako hivi kama umesimama? Hujaiona? Si mumelala ushago? Umbwa hana control. Sasa wewe utakuja kujitetea kwa Mungu useme nilishindwa kujizuia. Mbona ujifananishe na yeye? Sema inapendeza Mungu kila mwenye ameokoka akijifundisha kujizuia, inaitwa self control. Maana kwa, okay, let me read this in English. For by means of a harlot, a man is reduced to a crust of bread. An adulteress will prey upon his precious life. But the hidden message here in that last part is this. Kile shetani anakuaga akitafuta na wewe si mambo na uzinifu na nini, hana haja na hiyo, ni the precious part of you. Hiyo ndio tu anatafuta. That precious part of you. Shetani hana haja na kitu ingine. Si lazima hata akupiga na ugonjwa. Hapana, wewe utabaki ukirukaruka, utakuwa kahaba wa kila aina. Lakini tu anataka make sure hii yenye inafanyaga ukiinuka Wafilisti wote wanakufa, hii ndio tulikuwa tunatakaga. Hii inafanya pastor unahubiri kanisa inajaa, hiyo ndio tunataka. Haleluya. Geukia mwenzako kwanza, wanaume, geukia tu mtu mwambie sitapoteza tena dhamana yangu. Ya. Shetani kile anatafuta wakati anafanya baba yenu aache mama yenu aende kwa mwanamke wa pili, na juu nyinyi Kiafrika tumefundishwa huwezi uliza baba swali, lakini kile kinamsukuma shetani anawindana na utukufu wa hii boma. Kutoka aleta huyo mwanamke, watarogana na mama yako mpaka hii familia iishe yote, na hamtalaumu Mungu. Baba yenu ni yeye ataenda kubeba hiyo hukumu, aende aseme sikutosheka na bibi, niliongeza wa pili. Hakuna mtu ameumbiwa roho iko na part tatu, hakuna. Neno linasema two shall become. So stop trying to make three shall become one. It can't. Three shall become one ni Mungu alijibakishia. Inaitwa Trinity. Father, Son and the Holy Spirit. Wacheni kufanya hiyo. Hiyo muachieni. Yenu umeambiwa, and for a man shall leave his parents and be joined to the wife of his youth, and they shall become one. One flesh. Sasa huku umefanyika one flesh na wanaume 50 ndio sijui ni wapi. Ndio maana anytime utake kwenda kazi, mwanaume mmoja wa wale mumepita na wao anakutokea hiyo usiku, na ukienda interview rejection utakutana nayo, hata hakuna mtu atataka kuona makaratasi yako. Why? Value. Sema value ya kiroho. Hiyo ndio shetani anawinda. Elewa kwamba Delila hakumaliza Samson na panga, hakumpiga na nyundo, hakumwekea sumu. Alifikia siri ya ndani, akajua, oh, Mungu wako tu kile amesema ni usiwahi nyolewa, basi hiyo ndio tutanyoa.
And then he became useless. Akaenda, after that a very sad story unfolds. Akaendelea kuwa yule tu mtu aliitwa Samson, lakini macho ikatolewa, akawa haoni. Akaendelea kuwa wale alikuwa anapiga wanakuja kumpiga. Alafu kitu hamjui ni kwamba Samson ndio amaintain kipawa, alikuwa ndio amaintain uwepo wa Mungu kwake, alikuwa amepewa kipawa cha uimbaji. It has not been clearly stated huko nyuma, lakini Wafilisti walikuwa wanajua ni nini hii inafanyaga Samson a maintain upako. Kumbe akienda kuimbia Mungu, Mungu wake ushuka. Daudi ndiye awe mfalme, Mungu anajua atahitaji presence. Anamfundisha kumaintain, kukaribisha uwepo na kukaa na uwepo. Akampea uimbaji. Akawa anacheza kinumbi na anaimba sana na anaandika nyimbo, ndio moyo wake ukae kila wakati karibu na Mungu. Samson kukamatwa tu hivi, kitu cha kwanza wanamtoboa macho, alafu wanampeleka kwa hekalu lao, juu anajua alifaa kuwa kwa hekalu la Mungu, wanampeleka kwa hekalu la miungu yao. Wanamwambia tuimbie sasa, tuimbie, dance for us, sing for us, we know who you are in the spirit. Anajua value yako ya rohoni, hiyo ndiyo anatumia. Akiitafuna ikiisha ni hivyo. Wacha niwape siri za rohoni. Hakuna mganga atakwambia uende umtolee kafara babu yenu. Mtu amezeeka, amemaliza value. Ushatumia kile ulipewa na Mungu, kimemaliza wakati. Every anointing and every grace has a period. So they want you to go sacrifice mtoto ako kwa tumbo kabla aanze tupate hiyo value. Madevil worship hawatakwambia enda utuletee babu yako wa nini? Huyo ni mzigo kuzimu. They want the unused value. So atakwambia toeni mimba iwezekanavyo. So kuna makanisa leo as I speak, they are running purely on the power of abortion in the church. Make sure kuna usherati kanisani, waimbaji waekwa mimba wote, ushers wakuwe na mimba wote, alafu uende uwaambie vile watafanya watoe. Na wewe pastor, hata watoto wako tolesha. Sasa hao watoto wote mumeangamiza, hiyo power itakonvertiwa in the spirit, ndio mtakuwa mnarun nayo watu wajae. Sema shetani ashindwe. Goma oto. Kiongozi anaambiwa enda uangamize watu a certain number of people. Why? Tunahitaji kushika kile kiko kwao. Najua nyinyi ni kujiona, mnajiona tu hapa mumenyamaza. If you knew how much value there is in your life, ungejitunza sana. Nikwambie ukweli. Geukia mwenzako mwambie, ukijua value uko nayo wewe, utaanza kujitunza. Huyo msichana wakati anajua anaweza olewa na mtu ako na value, anaanza kujitunza ndiye afanane na hiyo value. Mbona sisi tusianze kukaa kama Mungu kwa sababu tunataka value ya Mungu? Niko na wewe. Tuendelee ama tuachie hapo? Soma hiyo scripture next. Oi, wanaume mlikamatiwa wapi? Saa hii umebaki na maidea kubwa kubwa kubwa, lakini you can't execute those ideas because the value in the spirit that was supposed ikufanye ufanikiwe kupitia hizo idea ilienda. Now you can only be employed by somebody uende ukamsaidia kufikiria, lakini wewe kujifikiria imekulemea. Labda utumiwe na mtu uende kumpea idea za kumuinua, lakini wewe haziwezi kukuinua. Nani ameona hivyo? Ongea ukweli, umeona tu hivyo kabisa. Hata ukiandikwa kwa mtu anang'aa, anatokea, wewe ukiweka yako inaanguka. Sijiuliza ni kwa nini? Na ni wewe una run. Hata ukienda mtu anakataa kabisa kufungua kazi kama hauko. Anajua kama hauko hakuwezi endelea. Mbona wewe ukiweka yako iendelee? Ni value yako ya kiroho ile siku ulitoa mimba. Na kila mtu hapa mwenye ulitoa mimba, mikono yako ilifungwa, hauwezagi kujisaidia. Hata kama unapata pesa wengi hapa, kabla ufanye mradi, labda pastor akutetee ile hujaiona, na hata hiyo bado ni mung'ang'ano. Mikono inaanzaga kuwa haiwezi shika baraka.
Nyote, mimi naongea na kila mtu juu nyote ni marafiki, si ni kweli? Hata adui, hii ibada ikiisha utakuwa rafiki, si ni kweli? Hebu nipatie next verse. Sema, kwa maana kahaba ni shimo refu na malaya ni rima jembamba, inamaanisha ni kakisima kembamba. Unaona ile kisima yenye ukienda kuchota maji au hata ujaribu aje utatereza ujikute umeingia ndani. Hujaiona kale kakisima kenye kashimo kake ni kembamba kakwenda kuchota maji na nikatelezi sana. Wakati unang'ang'ana uende, unaenda wote. Kahaba ako hivyo. Maisha yake, kazi yake. Sisemi kahaba wa kwenda kulipa pesa ndio uzini. Hiyo roho, sema roho. Nipatie verse nyingine ya mwisho. Iko Proverbs 29. Sema, apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye na kahaba hutapanya mali. Mwenye ushikana na roho ya usherati unatawanyaga your value. You just unaitawanya. Tumeelewana? Kizungu inaweza iweka better. A man who loves wisdom brings joy to his father, but a companion of prostitutes squanders his wealth. Waste his wealth. The power to make wealth inaekagwa ndani ya mtu. Lakini ukiingia katika dhambi za uzinzi na mambo ya ushirikina, unapotezaga hiyo part yenye inafanya uwe mtu wa kukusanya. From there you begin to scatter your wealth. Do you bear witness that the biggest families zimeangushwa tu na usherati? Is it true? Is it true? Bas. Nipatie Ezra. Ezra chapter 1 verse 7. Tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadreza, ama ameviteka Nebukadreza. Naam, vyombo vile ndivyo alivyovitoa Koreshi mfalme wa Uajemi kwa mkono wa Mithredathi mtunza hazina, naye akavihesabu mbele ya Sheshbaza mkuu wa Yuda. Sasa pause there, unipatie Jeremia 20 verse 5. Alafu urudi hapo Jeremia 20 verse 5 nikuonyeshe kitu hapa. Wakati wowote ambapo unakubali shetani akupate ama akuangushe, wacha kujidanganya na vile utakuja Sunday uinue mikono useme nimerudia Mungu. Kurudia Mungu sio hoja, utarudi, lakini kile ulikuwa nacho kimeenda. Usicheze na wokovu. Mungu utamrudia kwa maombi ya toba. Useme Bwana Yesu, ninakukubali na unisamehe. So every day I will give an opportunity to every backslider to come back and start all over again. However, that does not mean you have received your value back. Pana. Ingekuwa ni hivyo, tungekuwa tumeenda na tukarudi sana. Hata huyo pastor alikudanganya ati wacha tulale na wewe alafu Mungu ananisikiaga, tutaomba tu atatusamehe. Ukadanganyika juu ni pastor. Nyote wawili mlipoteza value. Pastor, hii maneno ni ukweli lakini inauma. Juu sasa karibu sisi wote ama sisi wote kuna mahali tu value ilichenga mahali. Sasa Mungu akawa ametoa amri. Na ukisoma hii chapter, wakati Jeremia alitoa huu nabii, ukianza mstari wa kwanza, walimpiga sana. Physically alichapwa wakati aliwatolea unabii. Sasa wakati walimaliza kumchapa akawaambia, hata mkinichapa wacheni niwaambie, munasema Mungu anawapenda sana, kwa hivyo hawezi akakubali mambo mabaya yawatokee. We, amka. Mmesema Mungu ananipenda sana, hawezi akaninyang'anya hii kazi. Mungu ananipenda sana, Haezi akaninyang'anya vitu niko nazo. Hivyo ndivyo walisema juu Jeremia alitumwa kuwaambia mtaenda utumwani na mtashikwa, mtabebwa na mtaangamizwa. Akamwambia na yule anataka kutii sauti ya Mungu ajisalimishe mapema. Wakamwambia unabii wako ni wa kutuweka uoga tu, hakuna Mungu anaweza kututoa hapa, anatupenda na ni alitupatia hii nchi na sisi ni watoto wa Ibrahimu. So walimchapa physically. Ukisoma from verse 1 ya chapter 20. Sasa hapa tumefika verse 5. Tena mali zote za mji huu, akatoa unabii akawaambia mali zote za mji huu na mapato yake yote na vitu vyake vya thamani vyote pia, naam hazina zote za wafalme wa hii boma, sema hii boma yenu na yetu, nitavitia katika mikono ya adui zao watakaowateka nyara na kuwakamata na kuwachukua mpaka Babeli. Sasa huu unabii ulitimia, na hapo ndipo hata Daniel na Shadrach na Meshach na Abednego ndio walishikiwa, ndio walienda, vijana wa akili kubwa sana, lakini sababu ya makosa walibebwa wote, hekima zao zilienda kutumiwa na mfalme wa Babiloni. Wale vijana walikuwa wanafaa kuwa viongozi wa Israeli. Daniel nabii, akili yenye ilikuwa imepita ya scientist, alikuwa mwerevu. Shadrach, Meshach na Abednego, watu wale walikuwa akili mzuri. Mali ya Mungu, mali ya Mungu ikabebwa, ikaenda Babiloni, ikaenda kulazimishwa kuimbia miungu ya Dagoni na Belshaza. Wakaenda kulazimishwa kuimbia Nebukadneza, mpaka anasema nimetengeneza kinyago cha miraba 60 miraba 60. Mkisikia kinubi kimepigwa na matari, kila mtu apige magoti ainamie hiyo miungu. Walikuwa wanalazimishwa. Unajua kina nani hawa vijana wa boma yenu, wale walikuwa wanaongoza kwa nchi. KCPE number 1, KCSE number 1, ikafika ile ilikuwa inaitwa CSE, alafu ikafika fila form 6 number 1. Lakini saa hii unakuja unabaki wewe ni mwalimu wa primary kichakani mahali. Kwa sababu gani? Dhamana ya hii boma itachukuliwa, itaenda kutumiwa. Mimi nasikia huzuni nikiongea, sababu ni mambo ninayaona kutoka kwetu mpaka kwenu, kutoka kwenu mpaka kwetu, kila mahali. So siongei, actually nasikia kuongea nikiwa huko, lakini acha niongee hapa sababu Mungu ameniita na mimi nimekubali. Sio kuzuri. Haleluya. Sio sema sio kuzuri. Sasa saa hii tunaongea watu wa akili kubwa kubwa, munatengeneza miradi, munanyang'anywa. Na unanyang'anywa, unajua kwa nini? Kwa sababu yale machukizo yako kwa maisha yako na yako kwenu yanafuatilia hii amri, yanasema hazina zote za wafalme wa Yuda zitiwe katika mikono ya adui zao. Mumepeanwa kwa mikono ya maadui wasiomjua Mungu mpaka ile wakati tutarudia Mungu. Tuulize Mungu, tunarogwa tunarogeka kwa nini? Nani kwetu alileta uchawi? Nani kwetu aliinamia miungu? Because the Bible says miungu na wale wanainamia miungu wote ni useless, wote ni worthless. Kwa hivyo anytime witchcraft is done in your family, all of you become spiritually worthless. Napoteza value. Madanieli wazuri wenye akili mingi, lakini wanazitumia si kujinufaisha wao, bali kunufaisha wale ambao hata Mungu anasema hawa ni wana wa kukataliwa. Nani mpaka hapo tunapelekana? Rudi tena pale kwa kitabu cha Ezra mlango wa kwanza, twende mstari wa 7 tena. Mstari wa 7 tena. Tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadreza. Aha, hii tumesoma, enda mstari wa 9. Na hii ndiyo hesabu yake. Sinia za dhahabu zilikuwa 30. Sinia za fedha zilikuwa 1000. Visu na mabakuli ya dhahabu vilikuwa 30. Mabakuli ya fedha ya namna ya pili 410. Vyombo vyote vya dhahabu na vya fedha vilikuwa jumla yake 5,400.
Hivyo vyote Sheshbaza akakwea navyo hapo walipokwea wale wa uhamisho kutoka Babeli mpaka Yerusalemu. Nimebeba habari njema licha ya kwamba pia ninahubiri mambo mazito sana. Nimebeba habari njema na si ya kujitungia ama kujiliwaza mwenyewe. Ni Mungu kuniambia, pastor, ambia watu hivi, nyinyi ndio kizazi cha mabaki na nyinyi ndio watu nimepatia opportunity ya kutoka katika utumwa, na wale ambao watanyenyekea, wale watakubali hiyo revival Mungu ameachilia, wale watakubali ujumbe huu, tutapewa nafasi ya kutoka katika ule utumwa na tutoke na dhahabu ambayo ilikuwa imeibiwa katika jamii zetu, kwa sababu hapa hakuna familia haina kitu, hapa hakuna familia haina utukufu. Hapa kuna watu ambao baba alikuwa na mashamba maeka, zilienda saa hii ni squatter, lakini tukinyenyekea kwa Mungu kuna uwezekano. Hivyo Sheshbaza alitoka na vitu elfu ngapi? Imesema vitu 5,400 za dhahabu na fedha ambazo zilikuwa zimeibiwa na mfalme ambaye aliwateka mateka sababu walikuwa wameasi. Tutatoka na vitu zetu. Sema ninarudishiwa dhahabu zangu. Sema nafuatilia dhahabu yangu, nafuatilia fedha yangu. Mbona unasema bila conviction? Narudishiwa dhahabu yangu, natoka utumwani na vipawa vyangu. Haleluya. Mungu aliniambia, pastor, watu uko na wao kanisani wakubali wasikie kile unasema. Wengi hata madili munaongea, value ya kuyapokea hamuna. Sasa ombeni hii maneno na waambia, ndio mrudishiwe hiyo uwezo. Uwezo. Kila mtu hapa, wacheni kujifanya watakatifu. Ulilala na maid, bibi hakujua, no problem. Bibi hahitaji kujua. The only one who needs to know is Satan. Only. Ndiye apate kesi. Huyo ndiye ataenda kusema. Asema ngoja. Kaa hapa. Unaona vile wewe ni Ayubu. Unaona vile shetani anazungukaga akitafuta gai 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 gai. Huyu mtu vile Mungu anampenda, amempatia kila kitu. Huyu mtu unaweza mpata aje? Mpaka Mungu anaringa, anamuuliza shetani. Nani atakuwa shetani sasa? Volunteer mmoja alafu amalizie akiwa malaika. Nani huyo? Wewe volunteer. Sasa zunguka zunguka, neno linasema katika waraka wa kwanza wa Peter mlango wa 5 mstari wa 8. Muwe hodari, be self-controlled and alert, for your enemy the devil prowls around roaring like a lion seeking someone to devour. Yeye si ati ako na uwezo sana. Mungu anaambia Kaini, anamwambia wewe uone shetani yako pale mlangoni, anangoja hii wivu na chuki imekuingia, umkubalie aingie ndiye akupate wewe. Seeking someone to devour. Sasa shetani alikuwa anazunguka zunguka, suzunguke tu, si vile si umbo inaangaliaga inaona ile food. Huyu mtu akitoka hapa nimepita na hii kuku, si uzunguka zunguke hivi. Lakini huwezi yeye. Wewe geuka basi ukue Ayubu, wewe ukue shetani. Simama hapa. Sasa zunguka zunguka ukitafuta mpaka una ayeyeye. Ile siku tu. Na hivyo ndivyo wadada wengi mko hapa, mtu anakusalimia ujiulizi, mbona unanisalimiaga ukismile wewe? Anakuumia kidole anasema ile siku hii trouser amenifinyia hii, ile siku nitaitoa. Sasa na wewe anakusalimia anasema napendwa. Wewe chekeshwa tu, kumbe anauliza ile siku nitapata huyu msichana ndio nikuje kumwambia, si ulikuwaga unajifanya wa kanisa? Sasa itabidi uniimbiage na unipikiage hapa kwangu na kanisa usikanyage tena. Wengi hapa ndivyo mko mliangushwa. Sasa unazunguka, ile siku nitapata huyu. Sasa ndio siku moja malaika wakipita wakileta ripoti, we goma toka. Umetoka wapi? Kuzunguka zunguka duniani. Kwani vile uko jobless leo hauna kitu umepata? Kwani hujaona Ayubu mtumishi wangu? Shetani alijibu aje? Nimemuona na si mara moja, ninamuonaga every day, lakini kuna ukuta ya moto umemwekea. Najaribu kumroga arogeki, Najaribu nimalize watoto, siwezi. Najaribu kazi yake ishe, haiishi. Kwa sababu umemzunguka. Sasa shetani unadhani anatafuta Ayubu ama anatafuta ukuta kwanza itoke? So anatafuta ukuta ikitoka Ayubu hawezi jisimamisha. Na Mungu akamwambia sawa, nitatoa ukuta tuone. Kutoa ukuta, Ayubu aliraruliwa mpaka akaanza kujikuna na nyungu imevunjika. That is how weak we are when we lose the cover of God. Na wewe si shetani, pokea neema, ukue malaika mzuri. Hata wewe. Tumeelewana? Hata wewe umelala. Haleluya. Sasa kile shetani amekuwa akiwinda kwako, the prostitute will always hunt your precious life, not your body, your precious life. Apate hii kitu inafanya uitwe mwanasiasa. Apate hii kitu yenye inafanya ukiongea watu wanakuitika. Hiyo ndio kitu wanatafutaga. Tuko na wewe. Hii kitu inafanya unanunua gari, unachoka naye unanunua ingine, unaboeka naye unanunua ingine, mpaka unapea watu magari. Hiyo kitu ndio shetani anatafuta. Ikienda hivi utabaki hata ile ya kehe, ile ya utabaki ukiendeshaga hii ya imagination. Unajificha mahali unaanza kujikumbusha vile V8 ilikuwa ina sound. Lakini kukuja kwa mikono yako hivi hakuna. Pastor, unaongea maneno inatuumiza. Mimi naongea maneno ya uhai. Kuna vitu vitarudishwa. Kuna vyombo vya dhahabu na vya fedha vilikuwa jumla 5,400, na hivyo vyote tutapanda nazo tunapotoka utumwani. Sina mtu ananiamini kwa nini? Tutatoka na hizi vipawa tena. Na kama ziliharibiwa tutapata zingine. Tutapata tena kibali. Nilikaa na bishop sana na sikuwa naelewa mambo anaongea. Sasa ndio kama kuna mtu naheshimu ni huyo. So niseme hivi, kuna wakati aliishi kusema, anakutana na mtu anamwambia, brother, wewe ulikuwa na kibali sana. Wewe ulikuwa na kibali, lakini tulia kwa nyumba ya Mungu nikuombee, Mungu atakuja kukurudishia. Mwingine anamkuta anamwambia, oi brother, aki ulikuwa umeinuliwa sana, ulikuwa umebarikiwa sana. Kaa kwa nyumba ya Mungu nikuombee, angalau Mungu akukumbuke, akukumbuke angalau. Tumalizie hapo. Tumalizie. Haleluya. Usijikomboe upate gari, gari enda ukakomboe Mombasa. Hapa tafuta upate Mungu. Tafuta upate Mungu. Ukipata Mungu anakupatia vitu vyote. Wachaneni na kutafuta mali. Msitafute mali kanisani. Kanisani tafuteni Mungu mwenye mali. Akupe uwezo. Deuteronomy 8:18. Akupatie uwezo wa kutengeneza. Hebu nipatie Deuteronomy 8:18. Watu waone verse kwa hapo kile inamaanisha. Mungu anawaambia, na nyinyi watu wa Israeli, mchunge sana, msipoteze kile ambacho kinafanyaga mpate mali. Angalia, utakapokuwa umekula na ukashiba na ukajenga nyumba nzuri na ukakaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo watakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, juu Mungu atakuongezea, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Unaelewa kile inamaanisha? Kila mtu sikiza hapa. Utakapoanza kufanikiwa, kaza trouser. Please, mwanaume uko hapa, umekuja bila kitu, Mungu atakupea. Lakini utakapoanza kuinuka, funga mshipi. Dada, please, sina jina ya heshima ya kutumia, lakini kama kuna wakati wa kujiadhari, ni wakati Mungu ameanza kukubariki. Sababu kile amekupatia ndio kikuletea vitu, hicho ndicho shetani anatafutana nacho. Hicho haukuwa nacho kabla akubariki, akakupea hicho ndio ukaanza kupata vitu, hicho ndicho shetani ataanza kutafuta. Pastor, haukuwa na mambo ya wanawake, all of a sudden unaambia watumishi wote, hebu endeni, niko na special meeting, niko na special meeting na msichana fulani pale. Ni pepo inakwambia hiyo kitu umepewa ndio tunataka. Hatutaki kukuua wa nini? Tunataka hiyo uko nayo. If there is a dangerous time for a believer, Si saa hii uko na shida, saa hii shetani anakuogopa sana. Sababu wakati uko na shida unaombaga usiku na mchana. Kweli ama uongo? Nani amenotice wakati kumekauka anaombaga sana? Ongea ukweli. Ha? Alafu after umeanza kupatapata vitu hata kanisani huwezi fika maombi asubuhi. Na hakuna kitu umepata. Ugeukia mwenzako mwambie kama unadhani uko na vitu hauna. Kaka Jesus Winner. Mwambie kaka Jesus Winner. Utaona Mungu mwenye ubariki. Kama kuna wakati ukipata vitu, rudi kwa magoti kuliko wakati ulikuwa na shida. Kama ulikuwa unakuja saa 1, kuja 6, ongeza maombi. Watu wengi ukipata ndoa hivi umepotea. Maombi hauko tena, kufunga hauko tena. Pastor, juu umeshajenga kanisa ya mawe hauombi tena. Hey, acha tufunge, acha tukonde. Nimenunua kabeot kengine. Nikatoboa tu mashimo twingi. Wacha tukonde. Ambia mwenzako konda upate Mungu. Kupata uwanja ya kanisa si kupata Mungu. Tutafuteni Mungu mpaka mwisho. Leo wewe ni wakinyire. Ona mahoya ndukaga. Geukia mwenzako mwambie unaona vile ulidanganyika wewe. Mbona umwambii na imani mingi? Mwambie unaona vile ulibadilika. Acha, huna kitu. Kuna Mungu huinua. Haya, haya, haya. Kama ni kipawa uko nacho, yako ni shadow. Isaya aliona Mungu na macho. Elia aliita moto kutoka juu. Kuna mahali tumefika. Hii. Ati utakaposhiba. Sema kushiba ni saa ingine inaleta shida. Sema kushiba saa ingine inaleta shida. Hapo moyo wako usiinuke, usije ukasahau Mungu Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Pastor, ati umefika mahali. Pastor Wasike waambie, juu wamekuwa wengi sana wanataka appointment. Waambie kila mtu mwenye anataka kuniona Tuesday na Wednesday. Kama ana 1000, kama ana 1000, hata usimweke hapo kwa line. Mnasema nini na mumelipa? Kwani mlikuwa mnalipa kwa nini? Na ni mtu aliinuka akafika mahali akaona ameanza kuwa very important. Ha? Nani alilipa appointment? Inua hiyo mkono Mungu akuone. Inua tu, ulinunua neema, Mungu akusamee. Inua vizuri. Unalipa pastor, mtumwa wa Mungu. Sema wewe unalipisha watu. Neema ni free. Peana free. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, usisahau huyo Mungu. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua hata baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Alikupitisha akikufunza ndiye akuje kukubariki. Hapo usiseme moyoni mwako, ni nguvu zangu, mimi ninajua kuconnect mambo sana, ni uwezo wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huu, niko na degree. Kwa hivyo Mungu tu alikuwa, si huyo pastor hata aliniombea. Mimi am a very good craftsman. Mimi kazi yangu naielewa. Si kazi yako inakusaidia. Ona kile kinakusaidia, verse 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilolowapa baba zako kama hivi leo. Sema bali kutoka leo kumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kuna watu mko hii laini ya mbele leo juu ya shida. Kakitu kakiingia unakaa huko huko, alafu unakuja ile masaa, alafu unanunua kisaa kikubwa, ndio nikuonage ukiwa pale unanifanyia tu ishara. My friend, hey, leo hauna kwa kwenda. One year later uko na kwa kwenda. Hiyo siku uko kwa kwenda kutaisha. Kuirema. Usiwe onyesha Mungu tumbo after umeshiba kabisa.
Usionyesha Mungu kushiba kwako, muonyeshage njaa. Muonyeshage njaa siku zote. Mwambie asante kwa kile nimekula, lakini bado nakuhitaji. Ndio tukaekewa tithe. Tithe haikuwa ya kulipa Mungu, ilikuwa ya kukukumbusha ni Mungu amekupea. Sasa ukiacha kutoa tithe unakuwaga umeanza kusahau ni Mungu alikupea. So immediately umeanza kuwa you are your own provider. So then you become your own protector. So you can only go for as far as your strength can take you. God is not involved. Geukia mwenzako mwambie tithe yako ndio ina determine uaminifu wako. Tumemaliza hiyo Deuteronomy. Twende kwa Ezra tumalize Ezra 5 na hiyo Ezra 6. One verse, one verse. Nione kama muda utaniruhusu kuendelea. Tuendelee tusiendelee? Saidia maji baridi. Geukia mwenzako mwambie kama hivi ndivyo kuko, niko ready kukonda. Mwambie niko ready nikonde. Si kukonda juu ya kukosa, ni kukonda juu ya kutafuta Mungu. Amua kufunga, amua kuomba, amua kutafuta Mungu. Ule utukufu ulikuwa kwenu, Mungu aurudishe. Ule utukufu ulikuwa kwako binafsi, Mungu akurudishie. Hicho kilikuwa kinafanya ukienda interview, watu wakikuona hivi wanaamua hata hawatafanya interview tena, umetosha. Ukipoteza Mungu unapoteza hiyo. Ndio Mungu akawaambia kwa Deuteronomy 8:18, msiringe juu mumepata vitu, ni mimi nimewapea kile kinavutaga mali. Mkinipoteza hicho nikikiondoa, basi mutabaki hamwezi attract chochote. Soma Ezra 5:13. Lakini katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Babeli, Koreshi mfalme alitoa amri ijengwe tena nyumba ya Mungu. However, in the first year of Cyrus, king of Babylon, King Cyrus issued a decree to rebuild this house of God. Na Mungu ni amri ametoa. Pastor, nataka sasa kujenga watu tena. Watumishi, wacha niwahubirie, labda nyinyi mtashika. The reason Mungu ametupea huu ujumbe sio kutukondem. Hajatuambia tunakosea ndio atukondem. Anasema, Pastor, ona vile nyumba yangu imebomoka, juu nataka uijenge tena. Nataka mimi Mungu nijenge watu wangu tena. Please elewa upendo wa Mungu. Hakuambii ulitoa mimba ndio utembeage ukiwa hivi umehukumika. Anakwambia ndio uone ukuta wako mahali ilibomokea, ndio apate nafasi juu ametoa amri. I'm actually preaching under decree. Pastor, na kuamrisha, ambia watu, waambie nataka kuwajenga tena juu wao ni hekalu langu. I want to rebuild them again. Nitawabariki tena, nitawapea vipawa tena, niwape ndoa tena, dhahabu yao itawarudia tena. Lakini enda uwafunze na uwaonye, wajue vile mtu hutunza kile atapewa kwa madhabahu. Atapatia watu sana. Ushuhuda wa kazi utakuwa ni kupigania. Niko na ushuhuda, niko na ushuhuda, niko na ushuhuda. Nilipata kazi, nilipata kazi, nilipata contract, nilipromotiwa, niliongezewa. Lakini uoga wangu ni huu. That is when people become weakest in the spirit. They have no time. Everything is working okay. I have no time. Sasa hiyo ni yule Kenothi alikuwa anatembea huku hivi. Umepigwa na shida. Unajua inakuwaga kutembea kubalance kiatu juu imevunjika side moja. So unatembea ukiitafutia design watu wasione vile ilivyo. Sasa saa hiyo unakujaga kanisani kwanza unapita vile watu watakuona. Alafu hautaki hata kutumia earbud, kutumia funguo za V8 ku. Ndio watu wakuone ukiingia kwanza. Saa hiyo unaingilia huko. Hautaki kupita hapa karibu ndio ukae hapo, unataka upite vile. Saa 5:30. Father, save us from that. Geukia mwenzako mwambie, with God you are not, without God you are nothing. Without God you are nothing. Hallelujah. Hata kuna watu walibarikiwa na Mungu kutoka kitambo, wakainuliwa sana. Saa hii yule pastor aliwaombea wakawa watu.
Saa hii hawakujagi kusikia neno, ni kukosoa. Huyu pastor hawezi ongea kizungu. Saa hii kizungu inakupita hivi shwa shwa, kile unajua tu ni good morning na hi na good na okay. Saa hiyo uko na I know, I know mingi sana. I know and you know. I know, I know na you know. Saa hiyo utatukubali? Utatuita tumwage mafuta ama ni ukingoja mapepo ikikupiga? Hiyo ndio maswali unafaa kuwa unauliza mwenzako. Mwambie I see you in the future and you look much better than you look right now. Hallelujah. Problem is, mwambie problem is, will you allow me to greet you? Utanikubalia tuketi na wewe? Sasa unakuja unaniambia ama unaongea huko nje ujue utataka nijue. Nikioa huyu bibi sikuwa nimefikiria. Nilikuwa nahitaji mtu amesoma. Tukiitwa mikutano kule anaweza ongea kizungu kitu mzuri. Mtu mlilala na yeye chini kwa gunia, saa hiyo amekosa value. Mwenye alikuwa anakupikia strong tea juu hakukuwa kitu ingine, eh? Huyo mwenye alikuwa anakupanguza machozi ukilia amekuwa useless. Pastor saa hiyo ndio anaanzaga kushirabu. Saa hiyo ndio pastor wako sasa amekuwa ajui kuongea. Hii. Mungu nisaidie. Kuna mtu alinifanya niwe mtumishi, akafanya nijue kile nafanya leo. Huyo mzee, huyo mtumishi, popote alipo, Mungu nisaidie nimheshimu mpaka niingie kwa mchanga. Ati sasa juu yeye hajaenda Amerika kuhubiri. Unaenda kuhubiri Amerika alafu unakuja unamwambia you know. Na hiyo you know inakuwaga in other words inasema I don't know, lakini ndio you know. When I was in America, na mbona watu wakienda Uarabuni wakujagi na accent ya Uarabuni? Eh? Mbona la huku kuja ukiongea kiuko? Wacha mtu aende Amerika wiki mbili, 2 weeks. Akikuja, water is not water, it's water, water. Saa hiyo hata umoranga imekuja hata Eh? Give me, give me, give me. It's not give me, give me water. Eh? You gonna know, gonna know. Nonsense. Nonsense. Ni kiburi cha wanadamu. Hata kama kuna COVID iliisha, we piga mtu high five mwambie tunataka hiyo. Ukweli wa Yesu. Ukweli wa Yesu. Mwambie hata ukiinuliwa, remain humble. Karibia Mungu zaidi. Kutunza ndio ngumu, mwambie kutunza ndio ngumu kuliko kutafuta. Kutunza ndio ngumu. Kutunza ndio ngumu. Sasa hiyo ukiwa pastor, kanisa haingii warembo wakati mnang'ang'ana hapa kutafuta Mungu. Wacha upate Mungu, kanisa ianze kuwa na gorofa, ianze kuwa na AC, ha? Na mascreen na nini. Sasa hiyo sasa na high heels ya inches 8 ndio wanaingia, alafu wanataka wapitiage hapa, ukiwaona unasema hey, pastor kehunjio gyathira. So hiyo ndio wakati unahitaji kufunga kuliko leo. Ndio wakati unahitaji Mungu kuliko leo. Wakati huo wenye ustruggle kulipa rent tena ushaenda kwako. That is the time for you to come closer to God than ever before. Ni wengi wanaomba bibi yako akufe ndio waolewe na wewe. Hiyo ndio time ya kuomba sana. Ni wengi saa hiyo wanaomba sana sana. Muwe marafiki wa kuingiza kuzimu. Saa hii juu unataka pastor akupende na akujue sana ndio akuombee upate kazi. Hata hapa hauwezi kosa kukuja. Na mkuje, mkujage juu ni inafaa kuwa hivyo. Lakini tukipata. Lakini katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme, sema lakini tumefungwa ndio, tulipoteza dhamana ndio, lakini 2022 mwezi wa 7 Mungu akaamrisha hilo hekalu la Mungu ambalo ni mimi na wewe lianze kujengwa tena, na vitu vya dhamana Vilivyokuwa vimetolewa ndani vianze kurudishwa tena. Tarehe 24 mwezi wa 7 kutoka leo, 24th mwezi wa 7 2022, I issue a decree. Wewe hekalu la Mungu, anza kujengwa tena. Wewe hekalu la Mungu, anza kujengwa tena. Dhahabu ya maisha yako ianze kurudishwa tena. Dhahabu ya maisha yako ianze kurudishwa tena. Sema mimi, jiwekelee mkono. Sema mimi kutoka leo tarehe 24 mwezi wa 7 saa 7 2022, leo dhamana yangu ianze kurejea ili hekalu la Bwana lianze kujengwa tena. Precious people, precious people. Asante, kaa chini. Watu wa dhamana, mumekaa hapa, watu wa dhamana. Precious people, ni vile tulikosea, shetani akatushika, tukafanyika mateka, tukatobolewa macho, tukaanza kuimba kwa hekalu lake. Lakini leo tunarudishwa kwa hekalu la Jehova. Ezra ni mimi hapa leo, nimeambiwa chukua hawa watu, rudi na wao Yerusalemu, muende mujenge hekalu tena, na msiende mikono mitupu. Wacha ile dhahabu yote ilitolewa kwa hiyo hekalu, muende mubebe mwende nayo vitu vya dhahabu na fedha 5,400. Precious things, precious people. Hallelujah. Nani ananielewa sasa? Sema hata pastor. Sema hata pastor. Hekalu lake lijengwe tena, dhahabu yake yote irejee. Ndio nisiwaporage zenu. Najua watumishi wakikosa wanaporaga watu. Sasa mimi sitaki yenu, nataka dhahabu yangu ile Mungu aliniitia, hiyo ndio ninataka. Mkitoa milioni 2, mimi nataka kutoa zangu 10. Haleluya. Baba, ninatabiri kwa hawa watu, kwa Roho wa Bwana. Kuna familia zilikuwa na uwezo wa biashara, wazee wakakosea, wamama wakakosea, wao wenyewe wakakosea, kibali kikakamatwa. Kutoka hapo hakuna kitu kizuri kwao. Ninatangaza warudishiwe, warudishiwe uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kuuza mashamba, uwezo wa kuuza magari, uwezo wa kuendea vitu ng'ambo, uwezo wa ukulima, uwezo wa ukulima wa mifugo. Warudishie uwezo wa kuajiriwa maofisi makubwa. Baba, rejesha uwezo, neema ya uongozi, vipawa vilienda, rejesha hiyo neema juu yao. Father, I prophesy by this grace in the name of Jesus Christ, the Son of God, that the temple of God that is standing before me today, for the Bible says, don't you know that you are the temple of God? I decree this temple is being built again. Alilemetiwa alipatagi more than 100,000. Ili hekalu linahitaji dhahabu yake irejee. Rejesha dhahabu ya ili hekalu leo. Baba, ili hekalu limesimama mbele yangu. Baba, rejesha. Baba, warejeshe. Baba, warejeshe. Baba, warejeshe. Rejesha kibali, rejesha vipawa, rejesha neema. In Jesus name. Kaa chini. Hakuna mtu useless. Ambie mwenzako, nimejua you are not useless. Mwambie nimejua ni kuibiwa uliibiwa. Nipatie Isaiah chapter 42:22. Unipatie 21. Bwana amependezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuidhaminisha ama kuiadhimisha. Imefika mahali kanisa la Kenya, si Jesus Winner peke yake. Imefika mahali Mungu ameamua kuheshimisha jina lake, na anaanza kwa kutupatia president ambaye amemuandaa. Na hiyo nasema bila kuogopa kukukasirisha. Inaanza na Mungu kutupatia kiongozi ambaye atapelekana na mapenzi ya Jehova. Namba 2, inakuja makanisa kupewa nafasi yake ya kuhubiri ukweli wa Mungu. Are we together? When God is doing that in the political arena, God is not interested in politics. He is more interested in the welfare of his people. Na ndio neno linasema ilifika wakati Mungu akaamua imetosha sasa. Hao watu wamekaa utumwani excess. Nakwambia kile Roho wa Mungu ananiambia, imefika wakati Mungu ameamua kanisa la Kenya halitafaa vile lilivyo, halitakaa hivyo liko leo, halitakaa hivyo liko leo. Na kanisa si mijengo, ni watu. So Mungu ameamua kutukuza sheria yake. Mungu ameamua kuinua watu wake. Imefika wakati Mungu atukuze sheria yake. Wale wataitii watamuona Mungu. Hata kama meno iliisha mtakula nyama. Naongea kama fumbo. Hata kama meno iliisha mtakula nyama za roho. Hata kama shetani alikushika akakutoboa macho utaona tena. Hata kama watumishi wa taifa letu walichafuliwa, kizazi kitainuka kitumikie Mungu kwa utakatifu. Kama kuna wakati wa watakatifu kutukuzwa, ni raundi hii. Kama kuna wakati wa vipawa vya Mungu viliingizwa kwa baa, vitaendewa mbio na vitaletwa kwa nyumba ya Mungu, ni raundi hii. Kama kuna mtu wenu alikuwa mtumishi akaanguka, anza kuprofesa haya maneno, anza kutangaza dhahabu ya nyumba yetu itarejea. Na utamuona akikupigia simu akikwambia, nimechoka na pombe, nimechoka na hii maisha, ninataka unipeleke kanisani. Mungu anataka kutukuza sheria yake. I prophesy in the name of Jesus. Imefika wakati Jehova anakujia vitu vyake, anaosha vyombo vyake. Shetani ametumia waimbaji wa Jehova sana, Mungu anainua wake tena. Atawaombea, Roho wa Mungu atawapatia tena. Lakini hii tunza na fimbo na panga na mikuki kabisa. Shetani hana mitego mingi, zake ni hizo: usherati, kuabudu vitu, kiburi, vitu kaa hizo, wivu, chuki, maombi chafu. Hiyo ndio vitu anatumia. Ukiepuka hizo, atakuwa tu anasema Mungu sasa ona vile umemzunguka. Naye Mungu anasema nitamwachilia kwa nini na ni mtu wa haki. Bwana amependezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuidhaminisha. And the time has come when God will glorify. Atatukuza jina lake. Endelea 22. Lakini hawa watu unaona hapa mbele yako pastor, ni watu waliibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa kwa mashimo. Alichukuana na mwanamke mwingine akashikwa. Msichana aliingia kwa usherati akashikwa. Huyu kijana aliingia usherati akashikwa. Wamefichwa katika magereza. Wamekuwa mawindo na wala hakuna asemaye wala hakuna okoaye. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Endelea 23. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka? Nani alimtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si ni Mungu? Sema si ni Mungu. Yeye tuliyemkosea, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, hawakuweza kungojea harusi kwanza kuzinizini, wakadhania ni kitu rahisi tu ya kwenda pale Sunday useme rudia nyuma yangu Bwana Yesu. Si urudie, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninakurudia, unisamee dhambi na makosa yangu yote. Mkasahau huyo Mungu anasema yeye ni wakusamehe, bado ndiye amesema, lakini hakuna kwa njia yoyote ile vile nitaacha kufuatilia maovu. Sasa unarudi, lakini unarudi ukiwa jela. Ni nani huyu aliyemtoa Yakobo awe mateka ama nani alitia Israeli kwa mikono ya wanyang'anyi? Si ni yeye Bwana, yeye tuliyemkosea, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake wala hawakuitii sheria yake. Musa akakosa kutahiri mtoto, Mungu akamtokea akitaka kumuua, ikabidi bibi yake akimbie. Mungu anapenda watu wote, lakini ukitenda dhambi uhusiano inavunjika. Kila mtu rudia Mungu, kila mtu rudia Mungu. Wacha kuenda na njia zako, wacha kuona we ni mwerevu, njia yako itakupotosha. There is a path, there is a way that seems right in the eyes of men, But it leads to destruction. Lakini kuna njia ambayo ni ya Mungu ielekeao uzimani. Njia ya Mungu ndio mzuri. Akikwambia rudi kwa ndoa, rudi kwa ndoa. Akikwambia wachana na huyu msichana, wachana na yeye. Akikwambia wachana na pombe, wacha kusema najua kujicontrol. Rudi kwa Mungu. Wacha kujificha pastor. A time is coming. Kiboko ndio kitakuwa kinafanya watu wajue umekuwa kwa dhambi. I tell you the truth. I tell you, nikikwambia yale Mungu ametuambia mengine naogopa kusema juu mtaogopa Mungu. I'm very serious na hii maneno. Ndio maana I am taking responsibility ya kusimama kwa madhabahu. Are you together? So please, na utajifanya hukusikia. Hata ukisema nimesikia hivyo ninaenda kanisa ingine, hata ukienda ushasikia. Geukia mwenzako mwambie God wants us to be serious. Mungu anataka tuwe very serious. Hizo siku za mizaa mlizoea makanisani na kuambia zimepita, zimeenda, zimeisha na zitaenda na wale wamezishikilia. Wale wote wamechafua injili, wacha hivyo watu wanajiambia wamesamehewa. I'm telling you, Mungu ni kuinua, anainua. Anainua ingine. God is raising a fresh thing. So ride on it. Ride on the new wave.